Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, nimekamilisha hutuba yangu insha Allahu taala, isipokuwa napenda kutoa angalizo. Ninapotoa angalizo, maana yake ni tahadhari au onyo. Kuna baadhi ya watu watakwenda kununua wanyama na kuna wengine washanunua wanyama. Hawa wanyama wanaokwenda kuwachinja leo kwa ajili ya kujiweka karibu na kujikurubisha na Allah jalla fi'ula, wanatakiwa waepukane na kila aina ya kasoro na aibu. Mnyama wako asiwe kiguru. Tunajua maana ya kiguru. Kiguru ni yule ambaye mguu wake hauko sawa. Usitafute mnyama ambaye ni kiwete, kwa lugha nyingine, mashaallah, barakallahu fik. Kwa hiyo mnyama huyo Allah hana haja naye katika hii siku ya leo. Tumeelewana vizuri eh? Usije ukaenda kupewa kwa bei rahisi, na yule mwenye kuuza anajua wazi huyu hanunuliwi kwa sababu ana kasoro. Wale watu wenye kufahamu wanajua wazi huyu hanunuliwi leo. Wewe ukaenda kupewa kwa bei rahisi kutoka 12,000 mpaka ukaambiwa 7,000. 7,000 tu shekh, chukua shekh. Kwa sababu gani? Wajinga si ndo waliwao, nenda huko. Lakini kasoro ya pili, asiwe chongo. Tunajua chongo, yani jicho lake moja bovu. Kama chongo hatakiwi, je kipofu? Hatakiwi kabisa katika siku ya leo. Tumeelewana vizuri? Aina ya tatu ya mnyama ni yule ambaye kwamba amekonda, hana nyama. Kibuzu kikiangalia namna hii, kila mmoja auliza kama si leo ni kesho aondoka duniani. Waweza kuuziwa kwa bei ya chini, kama shekhe Shah wataka udhiya, pesa yangu haitoshi, lakini basi kama pesa yako haitoshi mnaendana na huyo inshallah. Huyo mnyama hata ukaja ukamchinja, Allah afanye nini? Hana haja naye. Tumeelewana vizuri? Lazima uwe makini na wanyama kama hao. Ikhwata al-iman, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.